Naitwa Namoto Yusuf Namoto, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Kariakoo, pia ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ujumla tuko hapa kwa sababu ya hii changamoto iliyojitokeza ya kuungua kwa soko la Kariakoo. Ni changamoto kubwa imejitokeza kwa sababu kama unavyofahamu soko la Kariakoo ni kitovu cha biashara katika jiji letu, lakini pia ni eneo ambalo linahusisha ajira kwa maana ya maisha ya watu wengi ya kila siku. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu baada ya maafa ya kutokea, kama tunavyofahamu, sehemu yoyote ambayo janga linajitokeza lazima kuna kuwa na mabadiliko ya kimaisha, huwezi kuendelea na mfumo ule ule wa maisha. Kwa hilo jambo kwa upande mmoja au mwingine limekuwa likileta changamoto kutokana na maelekezo ambayo yalitolewa na Waziri Mkuu, lakini pia maelekezo ambayo yalitolewa jana na Waziri Mheshimiwa Simbachawene pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujenga kwanza ushirikishwaji ili angalau na sisi tuweze kuelimishwa, kupokea maelekezo ya serikali na kuwafikishia watu wetu kwamba nini kinaweza kufanyika katika kipindi hiki ambacho kuna janga. Lakini pia tumeombwa baadhi ya wamachinga wetu waweze kupisha kwenye baadhi ya mitaa kwa sababu itatumika kwa ujio wa viongozi kuja kuangalia janga lililotokea. Lakini pili, kuna eneo ambalo litawekwa vifaa kwa ajili ya ukarabati. Kwa hiyo tuko hapa kwa jumla tunashirikiana vizuri na serikali kuweza kupokea maelekezo mbalimbali na kuwafikishia wadau wetu wa machinga. Kuna swala la tathmini, ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo wataalamu wapo, maafisa maafa wapo, na sisi tupo, jeshi la polisi lipo. Kwa hiyo kwa ujumla ni uratibu utafanyika kwa pamoja kuweza kuainisha hasara iliyojitokeza, kuweza kuwabainisha ni nani na nani ambao wameathiriwa moja kwa moja. Kwa hiyo hizo taratibu nyingine nafikiri serikali itazifanya kwa utulivu kadri muda unapokwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri hatuna mabishano, muda wa mabishano sisi ulishapita. Tumepewa hii baadhi ya mitaa kwa makubaliano na serikali kabisa, yapo kwenye ramani. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la kukaa pamoja na kupeana maelekezo vizuri, kwa sababu sisi tunachokiamini mwanadamu yote anaongozwa na utaratibu. Kwa utaratibu ukishawekwa vizuri, ukasimamiwa vizuri, tunaamini tutafika pamoja safari yetu, kwa sababu hili ni janga limetupata wote. Na kama nilivyosema mwanzo, janga lote linapojitokeza lazima kuna kuwa na changes kidogo, hatuwezi kuishi kama vile ambavyo tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo ni tujiandae tu kisaikolojia kwa wale wenzetu wachache ambao wataguswa na mabadiliko, tujipange vizuri kuona namna gani tutawawezesha kuwapatia sehemu mbadala za kufanya shughuli zao kwa kipindi hiki.